Karibu katika sehemu ya tatu ya recap yetu nzuri sana, recap inahusu maisha ya Mwamba Dayun ambaye wakati wote amekuwa akifanya kazi za kusafisha nyumba na kwa bahati mbaya sana amejikuta akiingia katika mitihani ambayo hata yeye mwenyewe binafsi anahisi kama vile haiwezi. Sasa Bibi Seng tumeweza kumuona akiwa amempeleka katika jumba la harusi na hapa akamtambulisha kama mpenzi wake, na huku nyumbani bidada alionekana akiwa anampiga picha za siri zaidi. Kama hujatazama sehemu ya kwanza na ya pili, basi unaweza kugusa hicho pop up kinachojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini yako. Sasa tunasonga mbele tulipokuwa tumeishia. Bibia alikuwa amelala mara baada ya kugundua kuwa ameipoteza ile karatasi ya muhimu sana ambayo ilikuwa inahusisha saini katika kile chuo cha watoto wadogo ambacho kilikuwa kimetoka kuanzishwa siku za hivi karibuni. Alipoamka tu anakuja kushtuka kwamba ile karatasi haipo. Alihangaika sana, kwani alipofika ofisini bosi akawa anamuuliza na kumwambia kwamba ile karatasi iko wapi. Akarudi nyumbani na kumfuata Dayun akamuuliza ile karatasi imeelekea wapi, lakini Mwamba akamwambia kwamba sikuionapo karatasi yoyote ile. Bidada alikasirika sana na kumwambia kuwa nilikuwa nimeweka katika maeneo haya. Mwisho wa siku bidada akiwa amekata tamaa kabisa akajilaza tu akiwa anawaza kweli kweli. Nyakati za usiku anaposhtuka anagundua kwamba karatasi kumbe ilikuwa chini ya kabati, akaifuata akiwa amefurahi sana akiwa anashangilia. Bidada mmoja akaja na kumwambia kuwa mbona unashangilia wakati Mwamba Dayun yuko kule nje kutoka nyakati za mchana mpaka sasa hivi usiku anahangaika kupekua kwenye takataka, kitu ambacho kikamhuzunisha sana bidada. Na hapa akatoka nje kwenda kushangaa, anamuona Dayun yuko kwenye dampo anahangaika kweli kukitafuta kile karatasi ambacho alikuwa ameuliziwa kuwa je, amekiona au hajakiona. Jambo hili likamuumiza sana Bibi V na kuona kwamba kumbe jamaa ana upendo na kujali kiasi hiki. Sasa zile picha za siri ambazo Bibi V alikuwa akimpiga Mwamba Dayun hapa ndo zinakuja kuonekana. Kumbe bana, zile picha zilikuwa zinahitajika huko ofisini kwa sababu alikuwa anahitaji modo ambaye atakuwa anaonyesha bidhaa zao. Sasa walikuwa wanahitaji kijana handsome, na Bibi V eti akampendekeza Dayun kuona kwamba ndo kijana handsome ambaye huenda angeshiriki katika umodo. Wakajaribu kudiscuss katika ofisi mambo yote, na mwisho wa siku akapendekeza kwamba jamaa angefaa sana kuwa modo katika kampuni yao. Mwisho wa siku baada ya kikao akamfuata bibie na kumwambia kuwa anatakiwa kumtafuta haraka sana Dayun ili waweze kumshirikisha na kumwajiri katika kampuni kama modo wa kampuni. Hasa mara baada ya bibie V kununiana na Dayun mara baada ya kukuta kuwa Dayun alikuwa ameshinda katika majalala kutafuta karatasi ambayo alikuwa ameikuta yeye mwenyewe bibie V. Hiki kitu kikawa kinamshangaza, atawezaje kwenda kumapproach Mwamba? Lakini baadaye akaamua kumshirikisha huyu mkurugenzi na kumwambia kuwa ni vyema wangeambatana kwenda kumshawishi Dayun kwani yeye hayuko sawa naye. Basi ikabidi mkurugenzi moja kwa moja ambatane naye. Mwamba Dayun akaelezwa kila kitu kuwa anahitajika kama modo, lakini alipomsikiliza tu madam akamwambia kuwa hapana, wala hahitaji kufanya mambo hayo kwani huwa hapendi kuonekana mbele ya kamera kama mwanamitindo. Kitu ambacho baadaye kikawa kimemuumiza sana bibie V kuyasikia maneno hayo, kwani alikuwa kando kidogo. Lakini baadaye huyu madam akamuuliza, kwani wewe una mahusiano na bibie V? Aisee, swali hili likamchoma kweli V kule. Akajikuta mpaka amepata maumivu ya tumbo. Ghafla akawa ameanza kutapika. Wakakimbia haraka sana na kwenda kumbeba moja kwa moja kumwaisha hospitali. Wakiwa hospitali, daktari anaeleza kwamba bibie V alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa tumbo kwa muda mrefu, na mara kadhaa alikuwa anashindwa kuja hospitalini, aidha kwa kuhofia kuwa angekuwa anaumwa ugonjwa mkubwa zaidi ama gharama za matibabu. Lakini kitu hichi kikawa kinamtia moyo zaidi Mwamba na kusema kuwa ni heri basi tatizo limejitokeza siku ya leo na amefika hospitalini kwa ajili ya matibabu. Bidada alipoona tu yuko hospitalini akataka kuchomoa ile drip ili aweze kuondoka, lakini Mwamba akamwambia kuwa atulie, ni vyema angepata matibabu katika eneo hilo. Wakati wote huu Dayun alikuwa busy sana na bibie V, jambo ambalo likamshangaza sana hata huyu mkurugenzi msaidizi, kwani alipoweza kufika hapo aliwashuhudia wawili hawa wakiwa wanahangaikiana sana. Hapa akaamini kuwa hawa wana mahusiano. Dakika mbili mbele wakiwa wametoka hospitalini, basi bibi anamshukuru sana Dayun na kumwambia kuwa asante sana kwa msaada wako siku ya leo, nimeweza kupatiwa matibabu. Alipoongea maneno haya bibi V yakamkumbusha kuwa Mwamba naye amewahi kupatwa na tukio la kufiwa na baba yake, na baada ya kupata hilo tukio basi kuna vitu ambavyo viliweza kutokea katika maisha yake na vimebakia kwa siri ndani ya mtima. Licha ya kwamba Dayun alikataa kujiunga ndani ya ile timu na kuwa kama modo wa kampuni, bado bidada aliendelea kumshukuru kwa kuwa jirani naye kila wakati. Jambo hili likazidi kumuumiza Mwamba na kujihisi kuwa na deni kwa bibie, kwani huenda hali ya leo imejitokeza mara baada ya yeye kukataa. Alipokuwa kwenye gari wanarudi nyumbani mara baada ya kutoka hospitali, Mwamba akaamua kuzungumza akisema kuwa nitakuwa modo wa kampuni, kitu ambacho kikamfurahisha sana V. Alifurahi kweli kweli. Walipofika nyumbani, bibie Seng na rafiki yake wakampokea bidada kwa huruma sana. Pole sana kwa tukio ambalo limeweza kukuta. Tutaka tuje hospitalini lakini tukaambiwa ndo unatoka. Akawakaribisha na mwisho wa siku jamaa akaamua kutoka kwenda kwenye nyumba ya yule mzee. Hapa akazima tambi na baadhi ya vitu kwa kusema kuwa atamrudishia. Akaenda akawapikia chakula hapa nyumbani. Walipokuwa wanakula akampongeza sana Mwamba kwa kusema kuwa anapika vizuri. Lakini jamaa akauliza, vipi ishu yako ya ile nguo, umeweza kufanikiwa? Seng akajibu kwa huruma akisema kwamba tuko katika mchakato wa kuihangaikia, lakini naamini ndalipwa muda si mrefu. Bidada mmoja akatania kwa kusema kwamba vipi kama ukiwa na mahusiano na yule jamaa ambaye ameweza kusaidia katika kuhangaikia kununua nguo mpya? Bibi Seng akiwa anarejea nyumbani siku ya leo alishangaa Sana na kumkuta yule jamaa ambaye alikuwa amemwagia kinywaji kule katika hoteli, kitu ambacho kibaki kinamshangaza zaidi. Akabaki anashangaa, huyu jamaa amenifuata kisa nini? Lakini jamaa akasema kuwa nimetokea kumpenda sana huyu mbwa anayeshinda katika mitaa yenu, vipi kama tukipata muda wa kuweza kuzungumza? Bidada hakuwa na hiana yote kwa sababu anamdai, basi moja kwa moja akawa ameomba wakutane katika eneo la tofauti na hapa nyumbani. Wakaelekea katika hoteli moja hivyo, akawa ameketi hapa. Kwa bahati mbaya hiyo hoteli ndio ambayo bosi wake na Dayuni anakofanyia. Kwa bahati mbaya tena Dayuni akawa ameingia ndani ya hiyo hoteli akawakuta hawa wawili. Sasa jamaa alimuonaga bibi akiwa na Dayuni, akauliza, hivi wewe na Dayuni mna mahusiano yoyote, kwa maana ni wapenzi? Dayuni akasema hapana, hatuna mahusiano yoyote ile, nilikuwa namsaidia tu siku ile ili aonekane kuwa na yeye ameambatana na mtu. Lakini bidada akasema hapana, sisi ni wapenzi. Jamaa akashangaa sana, akasema hicho kitu kinauma zaidi, ni heri mtu angekukataa kuliko mtu akufanyie maigizo, lakini mimi hapa nimetokea kukupenda. Akaamua kumfungukia bidada Seng kwa kumwambia kuwa anampenda, lakini bidada akasema hapana, kwa sasa hivi mimi sipo. Akaishia hapo. Jamaa akaendelea kumtazama. Hayo maneno aliyafunguka mbele ya mwamba Dayuni akiwa anayashuhudia bana. Lakini baada ya kuona kwamba bibi ampata kigumizi, akaamua kumwomba msamaha sana kama maneno hayo aliyoyazungumza yatakuwa amemkwaza. Wakiwa wamerudi nyumbani, mwamba Dayuni akamwambia bibi hivi kwa kumwambia kwamba yupo tayari kuanza kushuti matangazo hayo dakika yoyote ile. Bibi alifurahi kweli kweli, akataka kumkumbatia lakini akasita, akaacha. Lakini akamwambia kwamba mpaka sasa hivi kufanya usafi katika nyumba yenu nimefanya kwa kadri nilivyoweza. Bila shaka hakuna uchafu tena ambao utawasumbua kufanya usafi. Ninaondoka na sitakuwa nikirejea tena kufanya usafi katika nyumba hii. Basi bana, watatu hao walibaki wa mdomo wazi, yani mioyo yao ilikuwa imeumia kweli kweli. Wakaanza kuwaza tutafanyaje zamu ya usafi ikiwa wote hatuko vizuri katika kuendelea kufanya usafi. Wakapata wazo kwamba jamaa kwa sababu alikuwa anafanya kazi mara ya kwanza kwa lengo la kusaidia, sasa hivi wanatakiwa kufanya kazi kwa lengo la kulipwa. Kwa hiyo vyema wakamwandalia mshahara mzuri watakao kuwa wanamlipa kwa kufanya usafi hapa nyumbani. Mwisho wa siku kweli bana, wakampigia simu wakamtaarifu jamaa kuwa wanahitaji huduma yake ya usafi, lakini watakuwa wakimlipa. Jamaa akakubali, hana noma. Kumbe mwamba alikuwa tayari kwenye kutoa msaada, ameshatosheka, sasa anatakiwa kulipwa. Kweli bana, wakaanza kumlipa jamaa. Baadaye bibi akiwa amerudi ofisini akaeleza kwamba jamaa yuko tayari kufanya kazi ya umodo, kitu ambacho kikawashangaza wafanyakazi wote, kwa sababu Madam President alikuwa amekuja ametoa ujumbe kwamba jamaa alikataa kushiriki kama modo, lakini ujumbe wa kwamba jamaa amekubali ukawafurahisha kweli ofisi nzima. Bidada amefurahi kweli kweli kwa sababu jamaa atakuwa modo wa ofisi, lakini pia usafi ataendelea kuwafanyia ila kwa malipo ya taslim. Bibi V aliendelea kurukaruka na kufurahi kweli kweli mara baada ya kusikia kwamba jamaa amekubaliwa na ataendelea na huduma hapa kama modo. Akaenda moja kwa moja katika baa ambayo jamaa alikuwa anafanyia, lakini kwa bahati mbaya jamaa alikuwa hayupo, ikabidi kuanza kumsubiria. Wakati anaendelea kusubiria, aligundua kuwa kuna chumba jirani ambacho mwamba anakimiliki. Ikabidi kusogea mpaka katika chumba cha Dayuni. Alipofika tu hapa ndani akakutana na kitabu na kulikuwa kuna kimemo kidogo kilikuwa kimeanguka chini. Basi baadaye akawa amekiokota hicho kimemo. Kabla ya kukisoma, mwamba akawa ameingia ndani ya chumba, lakini sura yake ilikuwa imekaza, jamaa alikuwa amekasirika sana. Sasa bibi baada ya kuona hii sura ya kazi akaona hapa ngoja niombe msamaha. Samahani bana Dayuni kama nimekosea kushika kitabu hiki. Jamaa akamwambia sawa, lakini usirudie tena kuingia katika chumba changu bila ruksa. Na akamwambia V kuwa kesho nitakuja kusaini mkataba wa kazi kama ambavyo umesema. Basi kesho yake akiwa amefika bana, mkataba ukawa unasema kwamba watakuwa wanatangaza bidhaa za usafi, na kwa sababu mwamba ni handsome lakini pia ni mtu wa usafi, basi ni vyema katika kutangaza kwake awe anafanya usafi pia. Jamaa akasema kama nitakuwa nafanya usafi katika matangazo yangu, basi mnatakiwa kunilipa mara mbili, pesa ya usafi na pesa ya matangazo. Kitu ambacho baadaye kama wavunja sana moyo wa watu ofisini. Wakaja kujiuliza, lakini kweli wakatathmini kwa kuona kwamba jamaa alialikwa kwa kazi ya umodo peke yake. Sasa kama atakuwa anahusika na kufanya usafi, maana malipo yake yanatakiwa kuwa mara mbili. Madam President akafikiria wazo hilo na kuona kwamba Dayuni alikuwa yuko sahihi, akatakiwa kufanya kazi kizembe namna hiyo. Basi akakabidhiwa mkataba wenye malipo mara mbili. Bidada katika kutazama huu mkataba akagundua kwamba kumbe mwamba alizaliwa tarehe ambazo ziko si siku nyingi kutokea siku ya leo. Hapa akagundua kwamba anatakiwa kufanya jambo kumsurprise katika siku yake ya birthday. Mkataba unasema kwamba siku ya kesho anatakiwa kuanza kazi, malipo ni mara mbili. Basi nyumba ya kwanza akawa amefika, na hapa anatakiwa kufanya usafi huku akiwa anashutiwa, na kwa sababu mwamba ni handsome, basi bidhaa zao zitakuwa zikiuza zaidi. Jamaa wakati anafanya usafi kwa vitendo, alikuwa akitazama familia hii kwa makini zaidi. Alipofika katika eneo hili la friji, aligundua kuwa kuna vyakula vingi sana vilikuwa vimeoza. Alipotaka kuvitoa, kuna mtoto mmoja akalalamika sana kwa kusema kwamba hivyo vyakula vijaoza bana, viache. Sasa jamaa akashangaa, huyu mtoto analalamika vyakula vijaoza, yeye akavitoa na kuviweka pembeni. Lakini wakati fulani akawa anaandaa chakula. Wakati anaendelea kuandaa chakula, kule mtoto akaja kupiga kelele kwa nguvu zaidi, akawa anakuja akaikinga ile frampeni ya moto iliyokuwa inaanguka kichwani kwa mtoto, yeye akaangukia katika mkono wake, ikawa imemunguza jamaa. Lakini baadaye mama wa mtoto akaenda kumchukua mtoto wake na kumhifadhi katika mwili wake. Akasema kuwa mume wangu tulitengana siku chache zilizoweza kupita. Kutoka mume wangu alipoondoka, kuna vyakula alivyokuwa ameweka kwenye friji. Mwanangu hataki kabisa chakula chochote ambacho babake alikuwa amekiacha kiweze kutupwa. Anadai kwamba hiyo ndo kumbukumbu ya baba yake. Kiufupi ni kwamba ugomvi wa ndoa ndo umepelekea mtoto huyu kuwa jeuri kiasi hiki. Hapa ndo utajua kweli kazini kuna kazi. Basi katika hali ya ugumu sana wakakamilisha majukumu yao. Wakati Watu wanaondoka, mama mzazi akatangaza kwamba mtoto wake yule alikuwa anafanya fujo ametoroka, kitu ambacho kikahuzunisha sana, na moja kwa moja akaingia mitaani kwenda kumtafuta. Lakini bahati nzuri Dauni akafanikiwa kumkuta mtoto yule. Akamwambia ni kwa nini umeondoka nyumbani na kutoroka? Akamwambia kwamba nimeondoka kwa sababu vitu vya babangu vinaenda kutupwa. Akaambiwa kwamba kutupa vitu haimaanishi kwamba tunatupa upendo wa baba yako. Upendo wa baba yako unaweza kubakia. Vile vitu tunavitupa kwa sababu vinaweza vikakuzuru pindi utakapokuwa umevila. Kama vipi tuende tukaandae vitu vingine vipya zaidi vitakavyosababisha uwe na afya. Alafu uwe ni mtoto mzuri sana. Moja kwa moja wakarudi mpaka nyumbani, wakaandaa chakula pamoja pamoja na huyo mtoto. Walipoketi mezani, mtoto alikuwa na furaha sana kwani vitu vyote vilikuwa vimeweza kutupwa. Alafu pia alipata mtu mwema ambaye alikuwa na uwezo wa kumshauri mambo mazuri. Basi wakiwa wametoka hapo, Bibi V alikuwa anashangazwa sana na kuona kuwa Mwamba ana tabia nzuri sana ya kustajabisha. Akamwambia kuwa sikutegemea kuwa ungeweza kumbadilisha mtoto yule aliyekuwa na jeuri kiasi kile. Lakini Mwamba akasema kwamba hata mimi nilipokuwa mdogo niliwapoteza wazazi wangu, hivyo nikakuwa katika mazingira ya kujitegemea binafsi katika umri huo huo huyo mtoto. Mpaka hapa nilipoweza kufika siku ya leo ni kwa sababu nilikuwa najituma tokea nilipokuwa mdogo, na ndio maana mpaka kufikia hii leo nikaamua kuchagua kazi ya usafi kwa sababu niliamini kuwa ilikuwa ndani ya uwezo na majukumu ambayo nilikuwa nayafanya kila siku katika maisha yangu. Bibi V baada ya kusikia story hiyo alijawa na uchungu sana. Hatua ya mwisho akaamua kuandaa birthday party kwa ajili ya Mwamba kwa sababu aligundua kuwa hana ndugu, hana jamaa, hana marafiki. Mtu pekee ambaye yuko jirani naye huenda ni Bibi V. Bwana, mambo yameanza kuchangamka. Tumeweza kuona mambo makubwa zaidi ambayo yanakwenda kutokea katika episode ya 4. Katika episode ya 3 tunakomea hapa, na mimi sina deni kwako, lakini wale wanaokuja inbox kuniambia bana miendelezo, niwaambie tu kwamba mpaka dakika hii miendelezo yote imeshakwisha kutoka. Kubwa zaidi hakikisha umegusa alama ya subscribe na alama ya kengele. Miendelezo yote utakuwa unaiona hapa. Tumeishaimaliza mpaka episode ya 5 ambayo ni finali ya tamthilia hii nzuri kabisa. Asanteni sana pia kwa wote ambao mnanifuatilia. Niwakumbushe tu kwamba kugusa alama ya subscribe ni jambo la msingi zaidi. Tunasonga mbele katika episode inayofuata hii hapa.